Tazama jinsi Mama Dangote anavyozidi kumpenda Zuchu jamani, yaani wawili hawa sasa hivi hauambii kitu. Ule upendo ambao Mama Dangote alikuwa nao kwa Aaliyah, sasa hivi wote umehamia kwa Zuchu. Naweza jiuliza wewe, Zuchu anampatia nini Mama Dangote? Lakini ile nguvu ya upendo tu anaoonyesha kwa Diamond Platnumz ni ishara tosha hata ya familia ku appreciate na kuwaacha tu. Sasa utafanya nini wakati watoto wenyewe wameshapendana? Licha ya kwamba Mama Dangote ni mtu ambaye anahesabika ama anajulikana kama ndiye ana ukorofi ukorofi juu ya kumchagulia mtoto wake mtu wa kuwa naye, naye moyo wake ulishazama kwa Aaliyah. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku akaona tu hapana, ngoja tufanye hiki kitu. Na Aaliyah maskini ya Mungu hatujui hata alipo kwa sasa. Tunatamani hata siku moja tuisikie sauti yake ama atoe neno moja, kwa sababu haya mambo haya ndo alikuwa anafanyaga nayo Mama Dangote, yani akiwa na Aaliyah na Esma Platnumz. Lakini this time jamani, kweli mambo yanabadilika. Yes, tunaambiwa ya zamani si ya sasa, mambo yanabadilika kweli kweli. Yani ule mdhania ndiye kumbe sie. Ni katika pati ya Mbosso jamani, mengi yaliweza kutokea na mengi yanasambaa sasa hivi huko mtandaoni. Unafahamu moja kati ya watu ambao walialikwa na pia wamepewa kipaumbele cha kipekee kweli kweli ni Mama Dangote. Katika sherehe yoyote ile ya Usafini inayohusu Wasafi Media, inayohusu Wasafi Lebo, ni lazima Mama Dangote awepo kwa sababu yeye ndiye mama mzazi wa bosi. Kwa pale ana heshima zote, na hata kwenye ishu ya Mbosso mama alipewa kipaumbele cha kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata mwaliko. Na licha ya kwamba afya yake si nzuri, kwa sababu juzi kati hapa aliposti, alishare picha akiwa anachoma sindano bila shaka hospitali, na unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anaumwa. Kwa vile hata mimi sikutarajia ama sikuwaza kama anaweza akawepo, kwa sababu pale kulikuwa tayari na mwaliko wa Hamisa Mobetto. Kwa watu akasema jamani, huenda Mama Dangote atasingizia homa. Ehe, homa imecharuka kweli kweli, imemkamata haswa, ameshindwa kufika, ili mradi tu aweze kumpisha Hamisa Mobetto ama hataki kuonana na Hamisa. Lakini kwa vyovyote vile mama angebaki, alafu Hamisa angekuja moja kwa moja, watu wangeona kwamba mama ameacha kwenda kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Kama ameamua tu ajitose, na matokeo ndo hayo. Hamisa Mobetto hakutokea, lakini party ilikuwa ni moja, bonge moja la party. Watu wengi sana waliweza kuhudhuria pale, wale ambao wamealikwa. And of course jambo lilifana na Mama Dangote pamoja na Zuchu wameonekana wakiwa pamoja hapa. Hii moment inanikumbusha siku ile kwenye jambo la Barnaba. Unamwona Zuchu alikuwa anacheza na Mama Dangote. Ile ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tangu tuambiwe kwamba kuna utofauti kati ya Mama Dangote na Zuchu, licha ya kwamba Mama Dangote tayari alishaanza kumposti posti Zuchu, siku hizi anamsupport support vizawadi zawadi, tukajua okay yameshaisha. Lakini kitendo cha kuonekana wanacheza pamoja alafu mbele ya Aaliyah na Esma Platnumz akiwepo, ukijumlisha yale mambo mengine ambayo yamekuwa yalitokea huko nyuma, unajua kabisa kwamba ni kweli Zuchu ameeleweka, Zuchu amekubalika. Jamani, Zuchu ana kibali hivi kweli kweli kuwa mwanamke ambaye Mama Dangote amekuelewa. Mama Dangote huwa anaelewa watu, lakini achelewe kukuchenjia dakika mbili tu. Na yote ni kwa sababu mimi namuelewa sana huyu mama, kwa sababu unajua yule ndo mtoto wake, roho yake, sehemu yake laini. Ina maana yani ukizingua tu pale, yani anataka mtoto wake aweze kupata yule mke ambaye hatomstress, mke ambaye hatoenda pale kwa ajili ya kuzitumia pesa zake, kwa sababu mama anajua ni jinsi gani amesota na huyu mtoto katika kuelekea katika future yake. Leo hii amefika hapo, alafu ndo uje mwanamke uanze za kuleta, ujitegeshee mimba, upate mimba, uzae mtoto, utegemee kwamba Mama Dangote anaweza akakufichia makucha, ama hata kama hajakuelewa eti atakubakiza tu hapo kisa una mtoto wake. Asubutu, hakuna kitu kaa hiyo. Kwa hiyo Zuchu amepata kibali cha kukubalika na huyo mama kweli kweli. Hii hapa ni posti nyingine ambayo Zuchu na mama yake mkwe Mama Dangote akiwa anacheza huku inasikika sauti ya Aristote kwa mbali, kwa sababu hii posti pia Aristote ameweza kuishare kupitia kwenye page yake ya Instagram. Well, ameweza kuishare na kuandika kwa tagi Mama Dangote na Zuchu, then akasema nawapenda, natamani wafunge harusi hata leo. Jamani, huyo huyo Aristote ndiye ambaye amekaa na amesema kwa habari ya harusi hana uhakika, kwa habari ya ndoa anaona kama Diamond Platnumz ni mpitaji tu pale. Jamani, mimi ni mpitaji. Anaona kama ni mpitaji tu pale, yani sio mtu wa kuoa. Amesema hana uhakika, yani kama amekataa kabisa, yani hadhani kama Diamond anaenda kumuoa Zuchu. Leo hii anasema anatamani wafunge ndoa hata leo. Of course yeye ni tamanio lake.
Yeye ndo anatamani hivyo, ila huwezi kujua kwenye mioyo ya wale wahusika wanawaza kitu gani. Unajua unaweza ukawapenda kweli kweli ukatamani wafanye iko kitu, lakini wao pengine ndo hivyo. Ndo hivyo yani. Huyu hapa ni Zuchu na Mama Dangote akiwa anacheza, huku tunamuona Diamond Platnumz kwa mbali akifurahia namna ambavyo mama yuko na mpenzi wake. Unajua kuna kitu kizuri kinafariji moyo kama kuona kwamba mama yako mzazi anamuelewa mtu wako, yani anamuelewa mpenzi wako, iwe mtoto wa kiume iwe mtoto wa kike. Yani ni jambo ambalo ukiona tu wazee wamemzimikia mtoto, wanampenda mtoto, basi jua kwamba wanampenda mtu wako, mpenzi wako, basi umewini wewe. Kwa hiyo bila shaka Zuchu ana furaha sasa hivi kuona kwamba mama anamuelewa, maana zamani Mama Dangote ilikuwa inaelezeka kwamba hampendi, hajamkubali Zuchu. Naye pia alikuwa anafikiria pengine Zuchu anataka tu pesa hapo, lakini tumeona jitihada za Zuchu. Zuchu si kwamba hana pesa jamani, na umemwona namna ambavyo anajitoa kweli kweli kwa Diamond Platnumz. Ingekuwa ni mtu ambaye anapenda pesa, ingekuwa ni yule anapenda tu kupokea kuliko kutoa, lakini tunaona naye Zuchu anajisacrifice kwa ajili ya mpenzi wake bila kuambiwa, anatoa mazawadi yenye thamani. Hushai kumwona mwanamke yoyote yule aliyewahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz akimpa Diamond kitu cha thamani, zawadi yenye thamani? Lakini tayari Diamond Platnumz amesharidhia kwa sababu ameona kuna vitu vya tofauti, licha ya kwamba shepu hakuna na vitu vingine hivyo, yani muonekano wa nje, lakini kwa ndani Zuchu ana vijitabia ambavyo vinamvutia Diamond Platnumz, unaelewa. Si kwa habari ya zawadi tu, lakini unaelewa watoto wa Kizanzibar wanakuwa wamefundwa na tabia ya Zuchu. Unafahamu Zuchu si mtu wa mambo mengi, hata ukijaribu kumtazama tu, kumfuatilia lifestyle yake ya mitandaoni huko, ni mtu ambaye ni wala ni wa kawaida sana. She's funny, yani ni mtu wa kufurahi, ni mtu wa utani, ni mtu yani so charming, humble, unafahamu kwa yuko hivyo. Kwa pengine hivyo ndo vitu ambavyo Diamond Platnumz amevipenda zaidi kwa Zuchu, na ndo maana yuko naye, na ndo kama hivyo ametutambulisha, anasema huyu hapa anampenda jamani, hajarogwa, ila ni mapenzi anayopatiwa na mrembo Zuchu. Leo hii amemtangaza rasmi, anakwambia ni usingizi wake. Kwa hiyo hawana shida bana hata ya kucheza hadharani mbele ya mama, mbele ya baba wa kambo Uncle Shamte, mbele ya ndugu wengine wakina Esma na watu wengine. Yaani unafahamu penzi la kweli huwa ndo vile, yani alifichikagi, unaelewa eh? Kuna mapenzi ambayo hayafichiki. Utaficha wewe, lakini mwisho wa siku kuna sehemu mnaweza mkawepo, alafu da kila ukijaribu kuvunga havivungiki. Kwa unajikuta tu vibe na vaibika kama kwenye hii party Diamond na Zuchu walivyokuwa wanacheza zero distance. Yani kila kona, kila sehemu Diamond yuko na Zuchu. Ila hapo mama kidogo naye aliingia kati, ndio tunaona hiyo moment hapo Mama Dangote akishikana na Zuchu na wakicheza kwa pamoja. Bana, huku Diamond akifurahia ama akitazama kwa kutabasamu ama kucheka kuona kwamba mama na mwana wanacheza pamoja. Ni jambo la kufariji, ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kutia moyo, lakini unaona kabisa kwamba mama amemkubali mtu wako, basi nani apinge tena? Maana mama ndo alikuwa na nasemekana kwamba ndo final say kwa Diamond Platnumz. Diamond mambo mengi sana anasemewa na mama yake. Sasa kama mama amemkubali Zuchu, jamani, tunasubiri nini hapa? Tunasubiri nini Diamond Platnumz wewe? Anyway, drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.